Jamani, wanawake wa Tanzania, vigelegele basi.
How many of you know
Ni wangapi wenu mnajua
that in order for God to be shown in his whole splendor,
ili Mungu adhihirishwe katika ukamilifu wake
it takes male and female to represent God?
ni lazima kuwe na uwakilishi wa wanawake na wanaume ili awakilishwe sawasawa.
Every woman, put your hand on your hip.
Mwanamke, weka mkono kwenye nyonga kidogo, kwenye kiuno chako hivi.
There would be no children without the women.
Naomba niwaambie, pasipo nyie kusingekuwa na watoto sisi,
There would be no multiplication.
pasingekuwa na uzalishaji bila ninyi kuwepo.
So Adam was lonely.
Sasa huyu jamaa yuko peke yake.
So God took a rib out of his ribcage
Kwa hiyo Mungu akachukua ubavu toka kwenye ubavu zake, come on,
and he formed the woman.
akakatengeneza kama mwanamke.
And the woman was mrembo,
Na huyu mwanamke akanyanyuka karembo kazuri.
beautiful. When he had made the woman,
Alipomtengeneza mwanamke,
he breathed into her nostrils.
na yeye akampulizia pumzi kwenye pua zake. Cheki kadada, hebu kaangalia ka Eva, wacha wewe.
Here came Eve. Adam was so happy.
Adamu akawa na furaha, wacha wewe, akawa na rafiki,
He had a friend. They were united.
wakawa wamoja.
Now God could multiply humans on earth.
Sasa Mungu akawa na uwezo wa kuwazalisha wanadamu duniani.
Now listen carefully.
Nisikilizeni na mniangalie vizuri.
It was the intimacy between the Father, the Son, and the Holy Spirit that created.
Yalikuwa ni mahusiano ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu yaliyosababisha uumbaji.
The power of creativity is in the intimacy and the love in the Godhead.
Aha. Kumbe kipawa na uwezo wa uumbaji ilikuwa lazima ianze na mamlaka ya utatu kuja kwa wanadamu.
And in order for Adam and Eve to produce,
Na ili Adamu na Eva wazae,
they needed intimacy and love.
walihitaji mahusiano ya karibu na upendo.
When I look at you today, I think Adam and Eve succeed.
Nikiwatazameni watu wa Mbeya, ninaona Adamu na Eva walipiga kazi ya ukweli.
Can everybody wave at me?
Wanaonielewa nyanyua mikono yako vizuri namna hii.
You are standing as evidence of God's great success.
Yaani ninawaona ninyi ni ushahidi juu ya ushahidi na mafanikio ya Mungu.
But God didn't stop by creating Adam and Eve like this.
Mungu hakuishia kumuumba Adamu na Eva.
How many of you have heard that Adam and Eve were naked?
Wangapi mnajibu mlishasikia ya kwamba Adamu na Eva walikuwa uchi? Wangapi mlisikia hiyo?
They were not wearing clothes. Come on, wave at me.
Kama uliwahi kusikia kwamba waliwahi kuwa uchi, nyanyua mikono hivi.
But it's really a misunderstanding
Naomba niwaambie kuna kitu ambacho watu hawaelewi.
because they had other clothes.
Wapendwa, walikuwa na nguo nyingine.
The Bible says that God blessed them.
Maana
Yes.
ndiyo
And what God put upon Adam and Eve
Mungu alipowawekea juu yao Adamu na Eva,
was a garment of glory.
aliweka juu yao vazi la utukufu, mamlaka.
When they translated kabod into Greek,
Walipotafsiri neno hilo kwa Kiyunani
they used the word doxa.
wakatumia neno doxa, na doxa maana yake
And doxa means a bright, shining, radiating light
mwanga unaoangaza na unaong'aa sana,
that spreads and takes over.
ambao unang'aa na kuchukua na kujaza kila eneo.
Can everybody wave at me?
Wanaonielewa nyanyua mikono miwili yote juu namna hii.
So when it says that God blessed them, he wrapped them
Sasa maandiko yanaposema kwamba Mungu aliwabariki, maana yake
in authority, statue, weight, and a bright, shining light.
aliwavika mamlaka, heshima, uzito na nuru inayong'aa na kuangaza,
If you looked at Adam and Eve in the light and the brilliance of God,
kwa katika haki na nuru na utukufu wa Mungu.
they walked around like king and queen.
Walikuwa wanatembea kama wafalme na malkia.
When God created the animals, they named the animals.
Wakati Mungu ameumba wanyama wakawaita majina,
They ruled with justice.
wakatawala kwa haki,
And God had fellowship with them every evening.
na Mungu akawa na ushirika nao kila jioni.
But you all know what happened.
Lakini kuna jambo lilitokea.
The devil came along in a form of a snake.
Shetani akaja katika mfano wa nyoka,
And he fooled even Adam
na kisha akawadanganya Adamu na Eva
to eat of the forbidden fruit.
ili wapate kula lile tunda lililokatazwa.
Apostle Paul explains to us in Romans
Mtume Paulo anafafanua kwenye kitabu cha Warumi
that all have sinned and fallen short of the glory of God.
ya kwamba sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
What did I read in Psalm 8?
Ni nini nilichosoma kwenye Zaburi 8
that he crowned them with honor and glory.
ya kwamba aliwavika heshima na utukufu.
So when Adam and Eve sinned,
Kwa hiyo maana yake Adamu na Eva walipotenda dhambi
they didn't lose their lives. They lose their eternal lives.
hawakupoteza upendo, hawakupoteza maisha, walipoteza maisha ya milele, lakini bado waliendelea kuishi,
But they still lived on. But their clothes were stolen from them.
lakini nguo zao za utukufu ziliibiwa.
Can everybody wave at me?
Wanaonielewa nyanyua mikono miwili juu namna hii.
When they listened to Satan,
Walipomsikiliza shetani, mavazi yao ya utukufu
the clothes of glory were ripped from their bodies.
yalinyakuliwa toka kwenye miili yao, wakajisikia wako uchi, wakakimbia kwenda kujificha kwenye miti,
They felt naked. They ran away and hid because they had now lost the glory.
maana sasa wamepoteza utukufu.
Satan had the glory.
Shetani ameuchukua utukufu.
How many of you are here with me tonight?
Wangapi wako hapa na wananielewa vizuri? Nyanyua mikono yote mpaka barabarani kule.
Now, some of you start to understand the gospel.
Sasa nadhani baadhi yenu mmeanza kuelewa Injili.
That's why God promised through all the prophets
Na ndio maana Mungu aliahidi kupitia manabii wote
that a Messiah would come.
ya kwamba Masihi atakuja.
Messiah means the one that comes with the glory and the anointing.
Masihi maana yake yeye ajaye na utukufu na upako.
Christos, the anointed, the carrier of God's glory.
Maana ya Kristo, mpako mafuta, ambaye anaubeba utukufu wa Mungu.
And when Jesus came to earth, he showed up with what?
Na Yesu alipokuja duniani alikuja akajionyesha na nini?
Authority, statue, rulership, the gospel of the kingdom.
Akaja na mamlaka, heshima, utawala. Na hiyo ndio injili ya ufalme.
He casted out demons.
Yesu akachomoa mapepo yote, akaponya wagonjwa, akatembea juu ya maji, akatuliza dhoruba, akafufua wafu.
He healed the sick. He walked on the water. He calmed the storms. He raised the dead. The Messiah had come.
Masihi akaja akakusanya makusanyiko,
He gathered the masses. He had a good message for the poor,
akawa na ujumbe mzuri kwa masikini, kwa ajili ya waliokata tamaa, kwa walio uchi.
for the broken, for the naked. Can everybody wave at me?
Nisaidie kunyanyua mikono miwili tu namna hii kila mmoja.
When Jesus was nailed to the cross,
Yesu alipopigwa misumari msalabani,
he gave his blood as a sacrifice.
akaitoa damu yake kama dhabihu,
He shouted, Father God, forgive them, for they do not know what they are doing.
akapiga kelele akasema, Baba wasamehe, maana hawajui wanalolitenda.
And he shouted, Imekwisha.
Kisha akapaza sauti. Naomba turudie wote, moja mbili, twende.
It is done.
Maana yake imemalizika.
After he had taught the disciples about the kingdom of God for 40 days,
Baada ya kuwa amewafundisha wanafunzi wake kwa siku zile 40,
after he had breathed into them, he went back into heaven.
baada ya kuwa amewapulizia pumzi, akarejea tena mbinguni.
But he had told his disciples before he did that.
Lakini aliwaambia wanafunzi wake kabla hajaondoka.
We read in Luke's Gospel chapter 24,
Tunasoma kwenye Injili ya Luka sura ya 24.
I'm going to the Father.
Akasema, mimi naenda kwa Baba, nitamuomba Baba,
I will pray to the Father, and I'm going to send you what my Father has promised.
nami nitatuma ahadi ya Baba aliyoahidi.
Stay in Jerusalem, in the city,
Kaeni Yerusalemu
until you have been
mpaka
clothed,
mtakapovikwa,
clothed with power from on high.
mtakapovikwa na uweza utokao juu.
So when Jesus went back into heaven,
Maana yake Yesu aliporejea mbinguni alimwambia Baba, Baba, ndio majira yenyewe
he said to the Father, Father, it's time that we restore mankind
ya kwamba tunamrejesha mwanadamu,
back to the origin creation morning.
tunamrejesha kwenye ile asubuhi na alfajiri ya uumbaji.
Let me go and give them their clothes back.
Naomba sasa niende niwape mavazi yao tena,
Let me go and give them their brilliance back.
naomba niende niwape utukufu wao tena,
Let me go and give them the statue, the authority back.
naomba niende niwape mamlaka tena. Kelele jamani kwa Yesu!
Let me go and baptize them
Naomba niende niwabatize tena
in Holy Spirit and in fire.
ndani ya Roho Mtakatifu na kwa moto.
And on the day the church was born,
Na siku ile kanisa lilipozaliwa,
God sent it from heaven.
Mungu akashuka toka mbinguni, akatuma upepo mkali, akatuma upepo, akatuma moto,
Hurricane winds, tornadoes, fire, supernatural languages.
akatuma lugha za ajabu,
And they were baptized in the Holy Spirit.
na kisha wakabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Now look at this.
Sasa angalia hii kitu
Here Jesus is standing.
hapa, Yesu amesimama,
And here comes Adam and Eve.
Adamu na Eva nao wanakuja sasa.
Adam and Eve represents all of us.
Sisi tunawakilishwa na Adamu na Eva,
They bow down in front of the resurrected Jesus.
wanampigia magoti Yesu aliyefufuka.
How many of you know
Wangapi wenu mnajua
that the first Adam was the one that sinned?
ya kwamba Adamu wa kwanza ndiye aliyetenda dhambi?
The second Adam, Jesus Christ,
Adamu wa pili Yesu Kristo ndiye aliyeshinda vita.
was the one that won. Can everybody clap for Jesus?
Wanaonielewa wainue mikono miwili wampigia Yesu kelele.
And the second Adam
Na Adamu wa pili
came with the clothes.
alikuja na mavazi.
When Adam and Eve repented,
Wakati Adamu na Eva wamepiga magoti, wametubu, wakanyenyekea, wakasema najua ulikufa kwa ajili yangu,
they surrendered. They said, I believe you died for me. I really do believe that in a few days, Acts chapter 1 verse 5,
ni ahadi kwa siku chache. Matendo 1 sura ya mstari wa 5,
John baptized with water,
Yohana alibatiza kwa maji, lakini dakika siku chache zijazo
but in a few days, you will be baptized with the Holy Spirit.
ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
So Jesus took them to a place
Kwa hiyo Yesu akawapeleka kwenye eneo lake,
where he wrapped the glory around their shoulders again.
mahali ambako aliwazingira tena mavazi yale kwenye mabega yao,
They received their clothes back.
wakapokea mavazi yao tena,
They received their brilliance back.
wakapokea ule mng'ao,
They received their authority back.
wakaipokea mamlaka.
Can everybody clap for Jesus Christ?
Wanaonielewa nyanyua mikono, mpigie Yesu kelele na makofi.
Piga vigelegele for the fire baptizer.
Hey! Mpigie kelele yeye abatizaye kwa moto.
Woo. Now listen carefully to me tonight.
Sasa nisikilizeni vizuri jioni ya leo.
A human being
Mwanadamu
without the Holy Spirit
bila Roho Mtakatifu
is like an eagle in a chicken yard.
ni kama tai ndani ya zizi, ndani ya banda la kuku.
It has all capacities
Huyo tai ana nguvu zote na mamlaka yote, ana uwezo wa kuruka,
to fly, to swim in prey on the ground,
kutembea na kushika chakula.
to dive in full speed and hunt.
Anayeweza akatembea na mbawa yake kwa nguvu,
But it lives like a chicken,
lakini anaishi kwenye banda la kuku kama kuku, anatembea kama kakuku
moves like a chicken, sounds like a chicken.
na analia kasauti kama kakuku.
Tonight you are coming out of the chicken.
Jioni ya leo naomba nikutoe ndani ya hilo banda la kuku.
Tonight you are coming out of the cage.
Jioni ya leo unatoka ndani ya zizi.
Tonight you will spread your wings.
Jioni ya leo utanyanyua mabawa yako.
Eagles will become eagles.
Naomba nitangaze, tai leo wanakuwa tai.
Lions will become lions.
Leo simba wanakuwa simba.
Shark will become shark.
Leo nyangumi watakuwa nyangumi.
And human beings will be born again.
Na wanadamu leo wanazaliwa mara ya pili.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of you remember Jesus said to his disciples,
Ni wangapi wanajua Yesu alipotuma wanafunzi wake?
I want you to do the same things as I did?
Ninataka mfanye vitu sawa sawa na alichofanya.
What did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
He preached the kingdom.
Alihubiri juu ya ufalme,
He healed the sick. He cast out demons.
aliponya wagonjwa, akachomoa mapepo, akatenda miujiza,
He did miracles. He raised disciples.
akainua wanafunzi, akahubiri kwa mifano.
He taught in parables. And then Jesus said, you will do the same things I do,
Na kisha Yesu akasema mtafanya yale yale nifanyayo,
but you will do even greater things.
lakini mtafanya makubwa zaidi.
God has faith in you.
Naomba niwaambie, Mungu ana imani kubwa na wewe.
Mbeya, Jesus wants you to do greater things than him.
Nawaambia watu wa Mbeya, Yesu anataka utende makubwa kuliko yeye.
And tonight something fantastic is going to happen in Mbeya.
Na jioni ya leo jambo la ajabu linaenda kutokea hapa Mbeya.
Jesus will multiply himself.
Yesu anaenda kujizalisha na kujizidisha mahali hapa.
You have had an evangelist in Mbeya this week.
Ninyi mmekuwa na mwinjilisti hapa Mbeya wiki hii.
But after tonight, we will have 10,000 of evangelists.
Baada ya jioni ya leo tutakuwa na wainjilisti makumi elfu Kwenye jiji la Mbeya.
Every carpenter will become an evangelist.
Kila fundi seremala atakuwa mwinjilisti.
Every nurse will become an evangelist.
Kila muuguzi atakuwa mwinjilisti.
Every lawyer will become an evangelist.
Kila mwanasheria atakuwa mwinjilisti.
Every boda driver will become an evangelist.
Dereva wa bodaboda anaenda kuwa mwinjilisti. Kelele!
Because the fire baptizer
Maana abatizaye kwa moto
is in Mbeya tonight.
Yuko ndani ya jiji la Mbeya jioni ya leo.
The one that baptizes in fire
Yeye abatizaye kwa moto
has come to multiply himself.
amekuja ili apate kujizidisha.
Everybody wave it.
Wanaonielewa nyanyua mikono miwili tu mpaka barabarani kule.
Jesus gave his disciples the Great Commission.
Yesu aliwapa wanafunzi wake agizo kuu.
How many of you remember?
Wangapi mnakumbuka hiyo?
He said, now go preach the gospel like you've seen I've doing.
Akasema, nendeni mkahubiri Injili, fanyeni tengenezeni wanafunzi, wabatizeni.
Make disciples, baptize them. Let me ask you this.
Ngoja niwaulize hii kitu.
Do you think that any general or any army,
Mnadhani jeshi lolote ama askari yeyote,
any general, any army,
mkuu wa majeshi, mkuu wa kikosi chochote cha kijeshi,
would send someone in the underwear to the battlefield?
anaweza akamtuma askari aende vitani amevaa kasingireni kama ako kanguo kandani?
Does the Tanzania army send their men like this?
Eti askari wa Tanzania wanaendaga vitani amevaa vinguo vya ndani namna hiyo?
Sema hapana. No.
Hapana.
They are sending the full gear.
Wanaendaga wakiwa na mavazi kamili. Cheki hiyo kitu mwanangu.
They get their gear.
Cheki mavazi yenyewe.
Can everybody wave at me?
Wanaonielewa nyanyua mikono yako juu namna hii.
Jesus is the general.
Naomba niwaambie Yesu ndiye mkuu wa majeshi.
Jesus is the King of Kings.
Nasema Yesu ndiye mfalme wa wafalme.
We are his army.
Na sisi ndiyo jeshi lake.
And Jesus drafts you.
Na Yesu anakutengeneza na kukuita.
He calls you.
Anakuita na kisha anakutuma na anakupa mamlaka.
And he sends you. And he authorizes you. He says, go rule the devil.
Anasema nenda kamtawale shetani.
He says, go make war on the demons.
Anakuambia nenda kapige vita kwa shetani.
He says, go heal the sick.
Nenda ponya wagonjwa.
He says, go preach the kingdom.
Nenda kahubiri juu ya ufalme.
But he's not sending you in your boxer shorts. Huh?
Lakini hakutumi na kale kanguo kako kandani kale.
You will have your full gear on.
Mwanangu, lazima upigwe madude kama hayo.
Weapons, helmets, boots.
Masilaha. Ukiwa na kofia na nguo, ukiwa na maviatu yasiyosikia kitu.
Hallelujah.
Nyanyua mikono vizuri, wanaume miluzi, wanawake vigelegele, watoto kelele.
Jesus is giving you your clothes.
Naomba nikwambie Yesu anakupa mavazi.
Jesus has clothes for the work that he wants you to do.
Yesu ana mavazi kwa ajili ya kazi anayotaka uifanye.
Can everybody wave it?
Wanaonielewa mikono miwili nyanyua juu namna hii.
The devil is very afraid of the baptism in the Holy Spirit.
Unajua shetani ni mwoga. Aha. Shetani anauogopa sana ujazo wa Roho Mtakatifu.
Because as long as someone has just breathed it in,
Maana unajua mtu akishapuliziwa pumzi, maana yake huyo anaelekea mbinguni.
he's on his way to heaven. He is secured for eternity.
Yuko salama na anaelekea kwenye uzima wa milele.
But when someone has been baptized,
Lakini mtu anapojazwa Roho,
now there is another little Jesus walking around.
maana yake huyo aliyejazwa ni kama ka Yesu kadogo kanatembea mtaani.
Jesus has multiplied himself.
Maana yake.